Hata kama bwana
Ishafungwa, watu hawajaanza kuingia, kwa hiyo unaingia timu kwenye pressure.
Tuchomesha. Piga! Jamani, fungeni basi jamani, mnatuaibisha. Sasa wewe naye kona gani?
Hayo ndo mambo.
Offside bwana.
Salimia udada. Mamishi.
Kwanza imetoka. Karudi ya pili, mpira ukarudi katikati na umerudia tena. Sasa hivi wakirudi tena ya tatu. Sasa ya nne.
Sasa haiwezekani, wana na mimi nasemaga hivyo hivyo. Au mtu anataka oya vipi? Vipi mbona
Kubadilika.
Kwa nini kubadilika? Bwana nyumba chwari. Tumefunga haraka haraka na sisi tunaweza tukafunga mwishoni haraka haraka.
Wewe na appointment tena beti mama.
Bado na matumaini?
Tunatuchefua.
Ah, mama, mimi ndio nimecheza. Mama, mimi sijakukera mama, mimi sijacheza kabisa. Wakina ndege hao.
Ndege la.
3-1. Yaani mbili za haraka haraka.
Kona hiyo kona.
Jamani.
Turudi lakini turudi hamna muda huo.
Shikana iko.
Ndani pale, ndani pale. Ndani pale. Mbuzi kama ilivyo. Mbuzi. Mako! Holandi. Holandi. Tunataka second striker pale hatuna. Hatuna second striker. Mweke second striker mwenye mabao yake.
Mimi nishakwambia na huku. Ngoma magoli ya kufunga anafanya tu hivi.
Nzuri. Nani? Hii mechi ya kirafiki hii kwamba Super League.
Hizo sheria mwekeana wakati wa mchezo.
Hamna hiyo sheria. Hii sio Super League. Hii kwamba tutashindwa nini?
Second striker.
Kwa kwamba nyinyi
Na bana mimi sio kocha, mimi mchezaji kutoka ndani. Mimi kocha si kule juu kocha na nani msaidie. Kocha ndio yule kule, mimi sio kocha.
Sauti ya karate. Mwanangu hawezi kucheza. Tena mchukua jezi anamfanyia makosa. Benki Diara, ongea pale bwana ukasaidie goli. Wewe una afadhali kuliko yule marehemu.
Mpira nyingi.
Eh!
Ingia uwanjani.
Eh!
Roja wana.
Oya, usiingie uwanjani.
Usiingie uwanjani babu, wacha utoe wenyewe.
Mwanangu wetu unatupiga cha nne?
Eh.
Acha bwana.
Nne.
Saa ngapi hiyo?
Eh, kidogo.
Baba, nasubiria mwalimu. Uwezo lazima kwanza umsikilize. Sasa ingia mwenyewe.
Eh!
Mpaka anamalizaga chuo yani.
Labda lakini nadhani ushacheza.
Yako Marco unaona kiwango kimeshuka kabisa.
Basi jamani. Momo. Goli langu nalijua mimi.
Lai.
Ndio! Hey!
Ipe alichangamka huyo. Unaona Ipe? Isaya. Unaona mjomba Ipe? Unaona mjomba Ipe Isaya?
Mimi niliona mechi ilipita hapo pale. Nilicheza na wanahabari nilikuona Kwa seka ni seka dakika 180 hola. Ucheze mwanangu leo. Baba kocha. Mimi sina lawama leo. Wako kamdaka mtu nne. Ongeza bidii. Ongeza bidii. La tano hiyo. Hapa bidii. La tano. Sikucheza mimi ile. Baba piga piga piga. Piga wewe.
Unapeleka kwa nini?
Mie.
Wabwai ipo single ujue.
Kwamba kwamba tutamwandika vibaya kwa magazeti.
Wabwai ipo single ujue.
Mlegezo.
Wewe refa wewe.
Mimi na urefu mpumbavu kweli. Hasira next.
Na kurekodi.
Wewe refa ukitaka.
Sawa mwanangu mtinte. Wewe ndani ndani pale toki. Ile kona ile kona.
Refa wewe.
Hajalipa. Lake nipeni mimi.
Abdul Ghaffar.
Tuli kwao.
Ndio.
Songa hiyo kasa.
Refa kweli ya namna hiyo.
Huwezi amini. Huwezi amini toka nimeingia sehemu na jamaa akigusa mpira namba 45 Yule mzee yule sehemu hata akigusa mpira.
Nani yule mzee yule? Hapo ndo kapteni.
Nilikuwa naangalia mpira biriani hapa nilipokuwa
Hapo ndo kapteni.
Yaani kugusa mpira ile. Oh, mimi nipo tayari alafu naona kama ananipanga sana nje.
Huyu refa lazima tumwandike vibaya kwenye magazeti. Hawezi kutoboa.
Naweza nikatoka hapo.
Mimi ndo kwanza nimeanza sasa hivi kuangalia. Kwani kapita?
Refa golikipa wetu haoni usukume ingia.
Mpira uishe.
Sasa Jimmy yuko wapi? Anacheza beki? Anacheza striker.
Sisi tumeridhika na hizo mbili, mpira uishe, wasije wakaongeza la tano. Yaani Bizo na anafanya mazoezi sasa hivi. Bizo huwezi ukawa serious. Bizo huwezi ukawa serious. Na mimi si aseme.
Oh, vipi?
Ukawa.
Kama kawaida.
Bomba.
D7 Badman.
Refa mpaka watatu washe. Hamna kumaliza mpira.
Refa, kipetu hadi usiku ailisha mpira. Mpira uishe mama, tutagongwa mbili mfululizo hapa. Tunaanza kulaumiana. Refa maliza.
Mpira hujaisha. Hapo wewe ndio striker yetu. Mbona uchezi wewe?
Babu, hujui kama enka inauma babu.
Sasa enka unaweza kwenye goli.
Eh?
Sekaniseka kagua ya nini bwana? Naomba niingie kwa beki kwa kuzi.
Kama kujua mama. Sekaniseka cha kwa tabu.
Yako ngumu.
Yo, magazeti la kesho utaona watakavyoandika.
Mbona aliachi?
Wewe.
Maliza sasa.
Umeona Mugalu?
Usitafute la kisaa, goli ni goli tu baba jamani. Uwe.
Acha ujinga! Anafanyaje bila acrobatic hata tunafunga na kichwa pale?
Mimi ni kiunganishi, kiungo muhimu kwa Tanzania, Afrika Mashariki na China.
China?
Yes, kwa zaidi ya miaka 10 umenituma China, nimekubebea mzigo na bidhaa zako. Naitwa GNM Cargo. Tuma pesa moja kwa moja kwa supplier China, halafu GNM Cargo tutaukagua mzigo kwa niaba yako. Tutahakikisha kiasi ulichotuma kinaendana na mzigo tunaosafirisha. Tunaupakia mzigo na kuufikisha popote Tanzania na Afrika ya Mashariki kwa usalama na uaminifu. Tupo Msimbazi Street, Dar es Salaam, opposite na Azania Bank, ghorofa ya 3, au tupigie kupitia 0677 066 551. Email info@gnmtrading.com. GNM Cargo, we voyage your dreams.